Kwa majina naitwa Samuel Mwagama, ni kijana na ni mkazi na mzaliwa wa huku Falkland. Historia ya kengele, sisi kama vijana wa Falkland tumezaliwa kengele tumeikuta. Ina maana hiyo kengele ambayo watu wa vitongoji vingine vingine wanaisikia ni kweli ipo, na sisi tumezaliwa tumeikuta. Ina maana iko vizazi na vizazi. Ina maana na sisi wenyewe kuna wadogo zetu ambao wanakuwa kengele wameikuta. Na kuhusu kuheshimiwa kwa kengele, hii kengele inaheshimiwa muda mrefu, hamna mtu ambaye anaweza akailetea masiara kabisa. Kama unavyoona pale imetulia. Ina maana ingekuwa tu labda ni kitu cha kubeza katika mtaa wetu, ungekuwa kama mchezo kwa watoto wanaokua. Ina maana ukiangalia hata watoto wadogo sasa hivi wanaokua, hiyo kengele ambao utasema wana akili gani, mbona kitu kipo kama vile cha kuchezea kwa watoto lakini haiguswi. Ndio hivyo ambavyo sisi tumekuwa na tumezaliwa tumekuta hiyo hali ipo hivyo katika hiyo kengele, na hata sisi waliotutangulia na waanzilishi wa hiyo kitu walitufunza kuhusu hiyo kengele. Ina maana hapa hata kitokea mtoto wa shule ya msingi ukamwambia bwana, naomba nigongee, na tatizo la msiba nyumbani, naomba nigongee kengele ya msiba, atakugongea kengele ya msiba. Ina maana kashafundishwa hivyo vitu na anaelewa. Ukimwambia nigongee kengele ya tukio labda la wizi, labda tatizo lolote la hatari, atakugongea. Yani hata mtoto mdogo ukimwambia nigongee kengele ya wizi hapo anakugongea, nigongee kengele ya hatari yoyote anakugongea, kengele ya kikao anakugongea. Ina maana ni vitu ambavyo sisi tumekuwa tunaviona na tumefundishwa na nini maana ya hiyo kengele mtaani kwetu.
Bana mtazamaji wa Mtitu Media, mambo vipi? Kama kawaida ukiniona mimi umeiona rangi ya kijani, msitu wa burudani, Mtitu Media. Leo bwana, kama nilivyokuambia, tumefika maeneo ya Falkland bwana. Kuna mambo tofauti tofauti tunataka tuyajue bwana. Kama ulikuwa ufahamu bwana, hii Falkland ipo katika mtaa wa Vituka, katika kata ya Yombo Vituka. Sasa kuna mambo mawili matatu tunataka tuongee. Cha kwanza kabisa tumekutana bwana na mjumbe wa ile eneo ambaye atatusaidia kuangazia historia kidogo na huu utaratibu ambao tumetokewa kuvutiwa nao bwana. Kama hujui, hii ni sehemu pekee ambayo wamejitengenezea utaratibu wa kwao wao kama wao. Kwanza wameweka kengele ambayo inatoa taarifa ya mambo muhimu. Pale ambapo kuna changamoto yoyote inatokea, utasikia kengele inagongwa. Na vile vile hii imesaidia kuimarisha ulinzi na usalama katika eneo hili. Sasa ngoja tupate story mbili tatu. Mama, habari ya saizi?
Nzuri, habari za kwako?
Salama. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwajuma Sefu Mnondo, mjumbe wa shina namba 1 eneo la Falkland, mtaa Yombo Vituka, kata ya Yombo Vituka, wilaya ya Temeke, tarafa ya Mbagala, mkoa wa Dar es Salaam.
Sawa. Hili jina Falkland, mtu yoyote akilisikia jina Falkland anaweza akatamani sana kujua ili jina Falkland limeanzia wapi. Tulitaka tupate historia ya hili jina.
Jina la Falkland, hii eneo ni kama kisiwa. Ilikuwa ni mashamba ya watu walikuwa wanalima, kulikuwa na minazi, watu walikuwa wanalima mihogo. Kwa hiyo baada ya watu mji kupanuka, wenyeji wakaanza kukata vipande na kuuza. Kwa hiyo hili eneo la Falkland ni eneo ambalo limejitenga kama kisiwa. Upande wa huku kuna reli, upande wa pili yake kuna bonde, upande mwingine kuna bonde, yani kimezungukwa mabonde na reli. Kwa hiyo sisi tuko juu. Kwa hiyo wakazi au wale wenyeji waliokuwa wa kwanza kufika wakasema basi tuite kisiwa cha Falkland. Ndio maana wakaita Falkland kama kisiwa fulani ambacho kiko Zambia.
Okay, wazo la kuanzisha kengele lilianzia wapi?
Wazo la kuanzisha kengele ni baada ya wakazi wa wale wenyeji ambao walikuwa wa kwanza kuingia katika huo mji, wakasema ni jinsi gani tunaweza tukapeana taarifa, na hususan masuala ya wizi. Akasema basi tuweke kengele ambayo hii kengele itatusaidia kuliko niona kwenda kupiga hodi ngongongo habari habari. Wakati miaka hiyo ya nyuma kulikuwa hakuna simu, utandawazi ulikuwa hakuna. Kwa hiyo akaona waweke kengele ambayo itawasaidia kuwajulisha, kama vile zamani walivyokuwa wanatumia ngoma wazee wa zamani. Kwa hiyo wao wakawa wameweka kengele. Kengele hii ina sehemu kuu tatu tuseme. Sehemu ya kwanza kuna kengele ya msiba. Ukitokea msiba sehemu ya kwetu Falkland, kengele zinagongwa tatu. Gongo ya kwanza nge, natulia kimya. Ya pili ngwe, kimya. Kipigwa ya tatu kila mtu anajua hizi kengele hizi ni kwa ajili ya msiba. Basi watu wote wanatoka wanakuja eneo la kengele kuja kujua kwamba msiba upo wapi, kwa nani na nani alofariki. Kisha kusanyana, kisha ambazo taarifa, watu wote wanaelekea katika eneo la msiba. Lakini kengele ya pili ya dharura, Usiku labda au mchana umetokea dharura aina yoyote, aidha moto au wizi, basi kengele itakagongwa hapo, kila mtu anajua kengele hiyo ni kwa ajili ya wizi. Itapiga kengele moja kali sana afu ya mfululizo. Unajua hapo kila mtu kama ni mwanaume atoke na kirungu, atoke na panga, atoke na shoka kwa ajili ya kwenda kujua huo wizi uko wapi, au kama ni moto labda uko wapi. Wanakuja kwenye kengele, wakifika hapa jamani, sehemu fulani kuna kitu kimetokea, watu wote wanakimbilia kule kwa ajili ya kwenda kutoa msaada. Kama ni mwizi, kama ni nini, basi hapo inakuwa shughuli yake inakuwa nzuri kidogo. Kengele ya tatu ni kwa ajili ya mikutano sisi wenyewe. Ile inagongwa lakini inakuwa haina ukali sana, basi mtu anajua kuna mkutano unataka kufanyika. Basi tunajua tunaambia jamani kuna mkutano, au kuna mtoto amepotea, au kuna mtu ambaye amekuja kwenye eneo letu hatumjui vizuri, ana zagaa zagaa, anasema tu mimi nakaa siku naenda kwa Mama Sele au naenda huko. Kwa hiyo tukija pale unajua hata anahojiwa, kama anatuletea ujinga mwingine basi tunajua pa kumpeleka ni wapi. Hizo ndio swala la kubwa la kengele. Na kengele ile mpaka leo ipo, ina miaka karibuni 20 iko pale. Ikiharibika hii tunaweka nyingine. Mpaka sasa hivi tumefanyia utaratibu pale mzuri kabisa. Na kengele ile haichezwi na mtoto yoyote yule. Wanajua watoto kwamba kengele ile ni ya dharura, kwa hiyo hawawezi kuichezea.
Kwa majina naitwa Shakri Kasim Amili, ni mkazi wa Falkland, ni kijana wa hapa Falkland. Falkland ina historia kubwa kama alivyosema kiongozi wetu. Falkland ni jina ambalo limetokea mbali hasa, na chanzo cha kuitwa Falkland ni sehemu ambazo zina uzio katika mipaka ya hii sehemu. Kuna sehemu zingine kuna mifereji, kuna sehemu nyingine ni airport, kuna sehemu nyingine huko kuna reli. Kwa kile kitendo cha kujigawa kuwa sehemu pekee limekuja ili jina la Falkland, na ili jina ni maarufu na ni la muda mwingi, maana Falkland ukifuatilia ni miongoni mwa kisiwa kilichopo South America, Amerika ya Kusini. Kwa kile kitendo cha kujigawa wakalipendekeza ili jina mpaka 94, 95, 6 vijana wengi tunazaliwa hapa, ili jina tumelikuta, kwa maana ni jina ambalo ni la muda mrefu tangu wazee wetu huko nyuma. Na hii issue ya kengele ndani ya Falkland nao ni issue ambayo tumeikuta tangu miaka hiyo, maana kipindi ambacho Dar es Salaam ilikuwa inakuwa, miji ipo Kiwalani huko na mbali zaidi, Kipawa huko kabla ya kuvunjwa, huko ndio ilikuwa miongoni mwa sehemu ambazo zinaanza kuhamiwa na watu. Kwa hiyo watu ndio kwanza wanaanza kuhamia na usalama ulikuwa mdogo. Walikuwa walikubaliana wao wenyewe kwamba njia gani ambayo wanaweza kaifanya ili mradi kuleta usalama katika ili eneo. Wakakubaliana ni kengele. Na kengele kwa kupiga kengele na aina za kengele kama zilizotajwa hizo, itapelekea kufahamu kwamba huyu ana tatizo lipi au sasa hivi kuna tatizo lipi, na miongoni mwa watu na kwa sababu watu walikuwa wachache, ikawa imesaidia zaidi kupitia zile kengele na alama za kengele pia kujulisha watu, kwa maana ikipigwa kengele ya wizi mpaka dakika hii, kama inavyofahamika kengele ya wizi ni unstopped, kwa maana ni kengele ambayo inaendelea. Ikipigwa moja zaidi ya tatu na kuendelea kwa mfululizo, inajulikana kwamba hii ni kengele ya wizi, na imekuwa tamaduni mpaka leo hii. Ikipigwa tu hiyo kengele, hakuna anayeuliza kwamba hapa nitoke na kitu gani, kila mtu anatoka na silaha yake. Kwa imekuwa njia ya kuwadhibiti vizuri sana hawawezi. Na ikipigwa kengele ya msiba, inajulikana kwamba huu ni msiba. Pia na hizo kengele za taarifa zingine kama kukiwa na kikao au mtu kapotea, kadha wa kadha. Kwa hiyo imepelekea kuleta usalama zaidi katika Falkland, na ni historia ya muda mrefu kama nilivyokuambia, na ina zaidi ya miaka 20 kama alivyosema kiongozi wetu hapo. Kwa hiyo kengele si tunaikuta inatukuzwa na si tunakuwa tukiwa tunaitukuza, na imekuwa heshima kama alivyosema ndugu yangu hapa kwamba imekuwa heshima si hata kwa mtoto mdogo. Hauwezi kukuta mtu anabembea bembea tu kwenye kengele pale. Maana inajulikana hiki ni kitu kwa ajili ya taarifa, na huo utamaduni umezidi kudumishwa mpaka sasa hivi. Na imekuwa yani taharuki kwa watu wengi sana, hata watu wa hapa pembezoni mwa mitaa yetu ya Falkland. Kwa maana pembeni huko vituka katikati huko Makangalawe sijui wapi huko, imekuwa tofauti sana. Watu wanauliza sana kwamba mmekuaje, mmewezaje kustick katika hii njia, ila tumekuwa kwa kusikiliza na kwa kufata. Kwa maana hadi ulivyouliza swala la usafi kwamba mmewezaje kuadapt katika hili jambo, Falkland imekuwa tofauti na sehemu zingine. Tumekuwa kusikiliza na kufata kama issue za kengele hizi, bwana usafi siwe hivi siwe. Kabla hata ya hapo Falkland ilikuwa haina sehemu hizo kwa chafu chafu sana. Kulikuwa na njia maalum kwamba usafi unachukuliwa vipi na unahifadhiwa vipi, mpaka zilipokuja hizi mambo za magari, na tunashukuru kwamba serikali yetu imetufanyia jambo zuri, kwa maana ndani ya mwezi wanafuata taka nini mara mbili kwa mwezi. Kwa si sehemu ambapo utaona taka zimerundikana rundikana, na viongozi wetu wanatekeleza hili jambo vizuri. Kwa hiyo jambo la kengele in short ni jambo ambalo lilikuwa tangu mwanzo na sasa hivi tunalidumisha na litaendelea, na imani litaendelea zaidi. Maana Falkland kama hivyo unavyoambiwa kwamba Falkland kuna njia moja kubwa, na hili ndio linasababisha leo kesho kwamba tuweke ulinzi zaidi. Yaani tuweke ulinzi. Hakuna mtu ambaye anayetoka huko from nowhere tu aingie Falkland bila hata ya mikakati, uongo. Ila hiyo jambo la kuua sijui nini, hapana, sio kitu cha kujisifia. Watu tukiwakamata au wakiwakamata wanapigiwa simu serikali, wanakuja kwa ajili ya kuwachukua. Ila mara nyingi unakuta muda mwingine labda chombo cha usafiri kipo mbali, muda mwingine na wananchi nao wana hasira kali, vitendo vya kuchukuliwa kila siku. Kwa hiyo kitendo sometimes cha kutokuja kwa wakati, kwa hiyo ndo kinapelekea muda mwingine labda unavyosikia hivyo, sio labda mtu ameingia Falkland, imetokea hivi, imetokea hivi, imetokea hivi, na ina taarifa zingine mbaya. Ila sio jambo ambalo tunaliweka elekezi, ila hii jambo la kengele limekuwa kwa ajili ya taarifa tu. Sio kengele kwa ajili ya kuwaua watu, si kengele kwa ajili ya hivi, hapana. Kwa ajili ya taarifa, na ni tamaduni tu tumeamua tuiendeleze. Na ndio hivyo, na tunategemea kwamba litaendelea zaidi na zaidi maana kwetu sisi na mpaka uendelevu kwa watu wengine zaidi. Ya, ni hayo tu.
Okay, kwa kawaida sisi binadamu tuna tofauti katika mawazo, na sehemu yenye watu wengi lazima watu waende tofauti. Sasa ukifika kwenye huu mtaa wa Falkland inaonekana watu wote wapo kwa pamoja, hawana utofauti. Nyinyi kama serikali mliwezaje kuwaunganisha hawa watu, kuwaweka kitu kimoja mpaka ili swala likafanikiwa, mpaka ile eneo likawa na usalama mzuri?
Kwanza kabisa wale ambao wa mwanzo kabisa waliofika walikuwa wameanzisha hii kengele, walikubaliana kwenye vikao. Walikaa vikao wakakubaliana kwamba tunatakiwa tufanye kitu moja, mbili, tatu. Baada ya mji kupanuka, kila mwenye nyumba ambaye kama ameweka wapangaji, akifika ataambiwa mpangaji wake kwamba sisi tunaishi moja, mbili, tatu. Unataka uje upange, utaki tafuta sehemu nyingine. Kwa hiyo kila mpangaji alikuwa amehamia huku anajua utaratibu wa Falkland ukoje, kwa vile wenye nyumba wanampa taarifa mpangaji wake. Sisi tuna hela ya ulinzi, tuna hela ya takataka, sisi kuna kengele inagongwa kwa ajili hii. Ukirudi usiku kama umerudi umelewa sana au umejisahau usiku sana umekutana na sungusungu, unatakiwa wajibu vipi hivyo. Kwa hiyo kila mwenye nyumba lazima atampa taarifa mpangaji wake.
Okay, kuna jambo tulisikia Mtitu Media kabla ya kufika kwamba eneo la Falkland lina njia moja, njia utakayoingilia ndio hiyo hiyo utakayotokea. Hili swala ni kweli?
Ni kweli kabisa, njia yetu kubwa ni moja tu, kama kaburi huko. Yaani ukija na gari huko kama kaburi, ukiingia umeingia, kutoka umetoka. Ukileta labda vichochoro vile vya miguu, lakini kwa njia ya pikipiki, njia ya gari ni hii kama kaburi. Na njia hii tulinunua wenyewe wananchi wa huku. Tulichangishana tukanunua ile barabara, tukachonga na nini, ndio maana tunafika huku. Kwa hiyo kweli kabisa huku njia kama kaburi, njia moja tukiingia umeingia. Kwa hiyo kama kuja mwizi na gari yako, basi tukipiga mti pale pembeni utoki.
Okay, na swala la pili ambalo tumesikia kwamba hii ni sehemu ambayo baada ya ule utaratibu wa kwamba endapo itasikika kelele ya mwizi katika eneo hili, ni kwamba huyo mwizi asitarajie kama atatoka amepona. Maana yake hili swala inaonekana kwa hivi karibuni limekomesha sana masuala ya uhalifu maeneo haya, na inaonekana ni swala ambalo sasa hivi ipo salama sana. Hili swala ni kweli?
Hapana, sisi hatuchukui sheria mkononi bwana. Sisi hatuchukui sheria mkononi. Ukiona labda mwizi kauawa, basi ujue wananchi nao washachoka pengine labda, lakini sisi kama wajumbe au kama serikali haturuhusu kuchukua sheria mkononi. Mwizi akikamatwa, inapigwa simu kwa polisi, defender inakuja, inamchukua inampeleka sehemu husika. Lakini ukiona mpaka wewe mwizi amepigwa mpaka kafa labda, basi ujue ni bahati mbaya tu au jamii labda tena unajua wengine wanakuwa wamechoka, lakini kusema kwamba tunasema huyu mtu auawe, hapana. Hatuchukui sheria mkononi. Serikali yetu haisemi hivyo. Mwizi akikamatwa, ndio kituoni.
Okay.
Mtitu Media,